Hebu ingia kwenye gari hapo, kila mmoja mmoja mwe mnaangalia. Si mnataka muone? Tena huyu anaruhusiwa hata wanawake watano kuoa.
Sitalike oye! Ndugu zangu, mimi niliosimama hapa ninaitwa Profesa Makame Mbarawa. Ninajua tunao mradi wa maji ambao gharama yake ni shilingi milioni 187. Umeshakaribia kumalizika na sasa hivi wananchi wanapata huduma ya maji. Lakini bado tutaendelea kuboresha kila mara ili kila mwananchi kama yuko hapa mjini ama yuko sehemu gani apate huduma ya maji safi na salama. Sitalike oye!
Haya, kila mmoja wanaenda haraka haraka, msisubiri, mnajitaja majina pale, mawaziri wangu. Watu wa Sitalike wanataka kuwaona, si ndio? Au ametosha huyo mmoja? Haya, maweja sana.
Sitalike hoye! Magufuli hoye! Alitutuma tuje tuondoe kero ya Sitalike, na leo ametangaza mwenyewe kwamba Situbwike inabaki pale ilipo. CCM hoye! Sasa wataalamu wangu watakuja kuwafundisheni namna ya kuweka matumizi bora ya ardhi na kuweka hiyo mipaka aliyoagiza Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.
Wanataka jina lako.
Mimi naitwa William Lukuvi, Waziri wa Ardhi.
Wasalimu kwanza kikwenu, kwa sababu wewe si ni wa hapa hapa. Huyu ni waziri wa barabara, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, anaitwa Injinia Kamwele.
Sitalike oye! Mwasingwa ule mweyazima mwatwima chani ni nyama zilipo eh? Mheshimiwa Rais ameshaagiza, kwa hiyo serikali itafanya utaratibu. Mheshimiwa Rais, hili ni jimbo la Nsimbo, mkoa wa Katavi, lakini mimi ni mbunge jirani, mbunge wa jimbo la Katavi pale Inyonga. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana. Ulianza ziara mkoa wa Katavi. Ndugu zangu, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kila kilichoahidiwa, hakuna ilani hata moja iliyoahidiwa ambayo imeachwa, na maeneo mengi imekamilika. Tumebaki kukamilisha vilivyobaki vidogo vidogo, na leo ameniagiza kwamba sasa tujenge kilomita 71 zilizobaki kutoka Kibaoni mpaka Sitalike. Jamani, tumpe nini Mheshimiwa Rais? Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu, na ikifika mwakani
Munipe mke.
ikiwapendeza na kina mama mpo na mnashiba. Sitalike oye!
Haya, asante sana. Mwingine aingie pale. Au mmetosha?
Kaa kwenye kiti. Simama hapa. Kaa kwenye kiti hapo mzee wangu, taratibu. Sawa. Simama kwa nje.
Sitalike oye! Mimi naitwa Japhet Asunga, waziri wa kilimo. Kazi yangu ni kuhakikisha pembejeo zinakuja kwa wakati ili muendelee kulima na mkoa wa Katavi huwa wa kwanza Tanzania nzima. Hongera sana.
Asante.
Sitalike oye! Magufuli bomba si bomba! Magufuli bomba si bomba! Mheshimiwa Rais, wananchi wote unaoona hapa ni wananchi ulioomba kura, na wao kwa imani yao kwako walikupatia kura, lakini uliwaahidi kwamba utalinda maisha yao na utalinda mali zao kwa nguvu zako zote. Wananchi wa Sitalike, mbele yenu naomba niwathibitishie Kwamba Mheshimiwa Rais kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama ameendelea kulinda uhai wenu pamoja na mali zenu, na ole wake aendelee kujitokeza au jambazi au mwizi au mbakaji, hawana nafasi kwa serikali ya Magufuli. Magufuli oye!
Huyu ni Waziri Kangi Lugola, waziri wa mambo ya ndani. Anayefuata ni Waziri Ummy Mwalimu, waziri wa afya, ustawi wa jamii na maendeleo.
Sitalike oye! Nsimbo oye! Ndugu zangu wa Sitalike, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati anaomba kura aliahidi kuboresha upatikanaji wa dawa na huduma za afya. Nafahamu hapa kuna zahanati, hatuna kituo cha afya, lakini kwenye dawa Mheshimiwa Rais ametekeleza na upatikanaji wa dawa sasa hivi ni mzuri. Jambo la pili, ndugu zangu wa Sitalike, tunajenga hospitali mpya ya rufaa ya mkoa ambayo itakuwa pale, mambo yote hakuna kwenda Mbeya. Ukitaka CT scan unamaliza Mpanda, ukitaka MRI unamaliza Mpanda. Magufuli oye! Asanteni sana mheshimiwa. Tutaongea kesho, lakini tayari tumepata mwezi huu bilioni 3.1 kwa ajili ya kuharakisha ujenzi wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, asante. Anayefuata ni waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi, Mheshimiwa Luhaga Mpina. Mwana Luhaga,
Sitalike oye! Sitalike oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawa wananchi hawa ni wafugaji, hawa wananchi hawa ni wavuvi. Mheshimiwa Rais, uliposema kwamba hapa kazi tu, ulianza kujipanga hata kupata mawaziri wa aina ya hapa kazi tu kama akina Mpina. Wananchi mnashuhudia kwamba mambo makubwa haya, mgogoro mkubwa wa ardhi, mgogoro mkubwa wa wafugaji kila sehemu. Mheshimiwa Rais amekuja mwenyewe amesema. Kwa hiyo hapo tumeshapiga hatua kubwa ya kumaliza migogoro ya wafugaji nchi hii. Ninajua zipo changamoto nyingi huku mnatudai za chanjo, za malisho, za nini. Hizo zote tutaongea sana kesho tutakapopata nafasi kwenye mkutano wa hadhara. Lakini tuko vizuri, wafugaji nendeni mkafuge, wavuvi nendeni mkavue.
mnafurahi eh? Wote mmefurahi sana eh? Haya, anaingia mwingine. Huyu ni waziri wa madini, Mheshimiwa Doto Biteko.
Sitalike oye! Magufuli oye! Sasa jamani, nyosha mkono basi Mheshimiwa Rais aone. Ukiona mtu anyoshi mkono ujue anadaiwa mahali ukweni. Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, hapa tulipo Nsimbo Sitalike ni maeneo ya wachimbaji wako, na wewe umetuelekeza tuwapatie maeneo ya kuchimba. Mheshimiwa Rais, hawa ni mashahidi. Ule utaratibu uliokuwepo wa wachimbaji wadogo kuona kadhahabu anakuja mzungu kuwafukuza, hiyo ni zilipendwa kwenye serikali yako. Sasa hivi wanachimba wenyewe, mapato wanatumia wenyewe, na hapa umetuelekeza tuwatengee maeneo. Mheshimiwa Rais, tayari dilifu ambayo kwa miaka mingi walikuwa wanaililia tumeitenga kwa ajili ya kuwapatia eneo wao. Eneo la pamoja na maeneo mengine ya Kapalamsenga na mengine yote ya Kabindi tumewafanyia na utafiti kabisa ili muweze kuanza kuchimba. Mheshimiwa Rais, hawa wachimbaji wa Tanzania sasa wanatembea kifua mbele. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Bado mnataka mawaziri? Alero lalisoza. Haya, anayekuja ni waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Selemani Jafo. Kwa hiyo serikali yote iko hapa.
Magufuli oye! Sitalike oye! Mheshimiwa Rais na wana Nsimbo kwa ujumla na Sitalike, mimi naitwa Suleiman Saidi Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Rais, ulituma na dadangu Umi hapa kama ni pacha wangu. Sisi katika sekta ya afya kwanza katika mkoa huu, Mheshimiwa Rais, ondoa mashaka. Kila halmashauri sasa inapata hospitali yake ya wilaya. Na wana hawa Msimbo mwaka huu tunaanza kuwajengea hospitali ya wilaya mpya. Kati ya zile hospitali mpya 27, Msimbo atapata hospitali ya wilaya mpya. Kwa hiyo mkoa huu wa Katavi, wilaya zote, halmashauri zote zitakuwa na hospitali ya wilaya. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mwaka huu tunaenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na jana tunakushukuru Mheshimiwa Rais, umetuzindulia rasmi swala zima la uandikishaji katika wapiga kura siku ya tarehe 24 mwezi wa 11, watu waweze kwenda kupiga kura. Niwaombe wanastarike, kuanzia jana mpaka tarehe 14 jitokezeni mkajiandikishe. Lengo kubwa ni kwamba muwe na sifa ya kufanya uchaguzi siku ya tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2019, tupate serikali imara zitakazokuja kusimamia na kushuhudia na kuhakikisha juhudi za Dr. John Pombe Magufuli zinaenda mbele. Asanteni sana.
Jamani, muwashangilie mawaziri wangu basi wote. Mawaziri oye!